Wananchi wa kata ya Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga wameshauri Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kuweka wazi ratiba za kukata umeme ili kuweza kujua jinsi gani ya kukabiliana na mgao huo. Wananchi hao wamesema hayo kwenye kikao cha mbunge wa Handeni Vijijini John Sallu wa kusikiliza kero za wananchi katika kata ya Kabuku, ambapo wamesema mgao wa umeme umekuwa ni changamoto hasa nyakati za usiku.
Kuhusu umeme, umeme kiukweli ni shida, yani sidhani, yani umeme tunaishi kwa wasiwasi. Nataka kufahamu kwa nini umeme unakatika katika. Majanga ya wizi ni mengi na waizi wanaiba kipindi cha giza nene. Mheshimiwa, watu wanakabwa, mauaji yanafanyika kipindi cha giza.
Mwakilishi wa shirika hilo aliyekuwepo kwenye mkutano huo, Ayubu Kimwaga, amekiri mgao upo na chanzo ni kupungua kina cha maji kwenye mitambo ya uzalishaji umeme, ila juhudi za kuimarisha huduma zinafanyika.
Tukisema Tanzania nzima tukate umeme mchana alafu tuwashe usiku, ni vile vile tunakuwa tuna mzigo mkubwa na gridi yetu ya taifa itaelemewa na vituo vya umeme vitazima mashine kutokana na mzigo mkubwa. Kwa hiyo inatulazimu kwa hali tofauti. Leo hii Kabuku mkipata mchana, kesho mtapata usiku kwa kubalansi megawati zilizokuwepo katika gridi.
Kadhalika, mbunge John Sallu amesema katika kata ya Kabuku upo uboreshaji wa miundombinu ya umeme ambapo kuna miradi zaidi ya 50 inayohusu umeme, hivyo juhudi za serikali zinaendelea ili kuweza kutatua changamoto hiyo.
Takriban miradi 56 ambayo sasa hivi ina troti ndani ya jimbo letu, na Kabuku mkiwa nayo ambayo iko kwenye hatua mbalimbali. Mingine ishawashwa umeme, mingine nguzo zimesimamishwa, mingine wako kwenye hatua ya kupimiwa, mingine wako kwenye hatua ya kujadiliwa ifanyikaje. Kwa hiyo mama yetu Samia Suluhu Hassan ametukumbuka kwenye mambo mengi sana hapa Kabuku.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO lilitangaza kukauka maji baadhi ya vyanzo vyake vya kuzalisha umeme, hali ambayo imesababisha kupungua kwa uzalishaji wa nishati hiyo na kusababisha mgao kwa wananchi. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.